My name is Mary. I am a businesswoman. I work with Ladies Collections. I come from Ruaka and I'm here at Perfect Match. I've come to find a guy who we can vibe with, who the vibe should never end, even if there are other circumstances. A guy who doesn't have to lower his principles to meet my expectations. Someone who understands me, someone who is ready to be with me in all way through. Yeah.
So my name is Rollins Otieno. I come from Uthiru, and I'm a cinematographer and an actor. So I've come to Perfect Match to look for a lady who will complete me, a lady who is not that tall. Because I'm dark, lazima kuwe light kiasi. A lady who is supportive in any way. And I'm so optimistic at least leo nitapata that lady. Yes.
My name is the Kenyan Prince, a YouTube content creator. I am from Kahawa. Today, I came to Perfect Match to look for a woman whom we can vibe with, a woman who is going to understand me, somebody who is going to ensure that I grow both physically, emotionally, and economically. Like a supportive woman who is going to ensure that she supports me always. And I hope today I'm going to get one.
I go by the name Fred Mark. I'm a content creator hapo YouTube. Nimekuja hapa Perfect Match kutafuta msee atanitreat kama mamangu, unaelewa? Then that lady and anaweza take care of me and I'm eager looking to meet that lady.
My name is Dado. I come from Ruaka. I'm a content creator. I do comedies. I do also, I mean mtu wa mjengo. Napiga mjengo kiasi, hiyo ni side hustle. Nimekuja hapa, nimekaa kutafuta mrembo at least mwenye atanisaidia for the things zenye nitakuwa nafanya 1 2, yenye at least atakuwa akikuja ananipikia hata mboga ama nini nikiendelea. So kwa hiyo nikidhani huyo dem nitampata na I will be happy, nitafurahia sana.
By the way, thanks for coming so that we can have this wonderful time together.
You're welcome. Mm-hmm.
You look nice yourself.
Oh, thank you. You also look gorgeous. Mm-hmm.
Okay, thank you. So, what's your name and what do you do?
Okay, my name is Rollins, Rollins Otieno.
Yeah, yeah.
But hiyo jina kwanza inakuanga ngumu, so you can call me Roy, eh?
Roy.
Yeah.
Okay, that's it. Mm,
Okay, so I'm a cinematographer.
yeah.
I deal with both photography and videography.
Okay.
I'm also an actor. Yeah, I feature in some films and some stage performances. Yeah, and that's me. I don't like blowing my own trumpet so much. That's me. So, oh, you've not told me your name.
Okay, my name is Mary Ogutu.
Mm-hmm.
I'm a business lady.
Okay.
I do ladies collections as in manguo and shoes, makladi tu safi, what ladies like.
Mm-hmm. Oh, nice. Mm-hmm. Nice. Mm-hmm.
Yeah, and I'm looking for a guy mwenye tuta vibe in nayo.
Mm-hmm.
You know, someone mwenye you don't, as in, your vibe never ends.
Mm.
Someone that you grow together, as in kila siku ni kama it's like ndio mumeanza hiyo date. Ni kama date ni kila siku.
Exactly. Mm-hmm. Nakutambua, yeah.
Eh, so unaelewa kenye nasema.
I understand you.
So unaweza niambia personality yako as a person, what kind of a person are you apart from work, what you do?
Mm-hmm.
You must have something that defines you as inakudefine wewe na inakuseparate from other men yenye si alike what you have as in your qualities.
Oh. Okay. So first and foremost, I'm outgoing.
Yeah. Mm.
I'm not an introvert. At you, I'm outgoing.
Mm.
Eh?
Mm.
Pia sipendi party sana.
Mm,
Yeah, once in a while.
mm,
I'm also a man of style and taste. So I like a lot of official wear.
mm.
I don't know if you're conversant with official.
Yeah, unafaa but pia una blend ka ni official, sometime casual.
Mm-hmm. Yeah, actually, I.
Saa zingine una break so that usikue tu ule mse wa masuti sana.
Uh-huh. Exactly. So yeah, actually in each and every occasion naipatia respect yake.
Mm, mm,
So unaona siwezi kuja hapa na nikukujie na jeans.
mm, mm. So,
At least you now have a picture of a man that I am, eh?
mm,
On certain occasion lazima nikurepresent na nitambua.
okay. Mm.
Yeah.
So leo umeamua tu ku give it look ingine yenye maybe mimi naweza taka.
Exactly. So actually usiangalie luku sana, angalia content
Mm. Okay, kenye iko kwa brains.
kabisa.
So seme me on my free time I do watch movies.
Mm-hmm.
So umejua siwezi jua wewe free time yako unafanya nini.
Oh, nice.
Maybe we ni msee mwenye free time yako unataka ukae peke yako kwa field ukimeditate ama hutaki kukaa karibu na watu.
Okay, the fact that I said that I'm an outgoing person, it means that napenda outdoor things more than indoors.
Yeah?
Eh? So at my free time, probably some of my hobbies, mi hupenda muziki sana. Napenda music. Also, I love dancing. So I'm flexible.
Okay, you can enjoy yourself. You can have something to eat or you can drink.
Oh, thank you. Thank you. Thank you.
Yeah, welcome.
So I'm outgoing. I love music. I love dancing. I love everything that pertains physical fitness. Yes. So probably, what about you?
Okay.
What are your likes and dislikes?
I like someone who appreciates me the way I am.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I don't want someone comparing me, maybe my physical self with someone else.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Someone who accepts me the way I am. I like reading a lot, novels, but mostly I love novels that pertains love
Oh, nice. Mm-hmm.
and watching series, series that has meaning, series zenye si comedy, hizi za comedy, maybe hizi investigative series.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah,
So umesema you like watching series, eh?
yeah.
And also umesema things that pertains love. Niki as I pose a question, what happened with your ex?
Okay. It was good. I can say it was good because for you to be in a relationship lazima ilikuwa ilianza ka ni tamu, but things didn't go well and here I am looking for my perfect match.
Mm-hmm. Things didn't go well. Eh, as in nani alikuwa na makosa?
Yeah.
Ni wewe ama ni yeye?
Siwezi sema ni yeye alikuwa na makosa na siwezi sema ni mimi nilikuwa na makosa.
Aha. Aha. So mliachana tu hivyo.
As in, vibe iliisha.
Ah, vibe, eh?
Vibe tu iliisha. As in, tuliona tu maybe tumechokana, unaona.
Mnawastiana time.
Eh, so vibe ikaisha tu.
Ah.
So kila mtu aka walk his separate ways.
Mm.
So ndo mimi hapa nimeshatoka kwa street, so niko hapa natafuta my perfect match.
Ah. So ni kama unatafuta hiyo vibe, eh?
Eh, mwenye
So hiyo vibe yako ni gani exactly?
mse tunaelewana, as in
As in okay.
mse mwenyewe mnaweza kitu funny kwako inafaa kuwa funny kwangu, si like hiyo kitu ni funny then niko like unacheka nini, like hiyo kitu ni tamu kweli.
Mhm. Mhm. Aha.
Umejua huyu ni mwenye vibe yake ndani, what entertains you I entertain. Nataka ile yenye yaani hii kitu imetubamba, hii kitu ni funny eh.
Nakuelewa, nakuelewa.
Unanielewa?
So maybe kama uko na ile particular attributes zenye you're looking kwa guy, eh?
Yeah. Mm.
Apart from vibe, ni nini also enye unasema mi nataka boy mwenye and hivi ndo anajiconduct, boy mwenye hivi ndo maybe ako yeah.
Mm. I want someone who is hardworking.
Mhm.
Mwenye anaweza jituma. Someone who hata kama atakuwa na white collar job, sometimes una need side hustle.
Mhm.
Unafaa kuwa hata na business yako cause maybe job yako haina job security. Unaweza simamishwa kazi anytime.
Someone mwenye anaweza go beyond to put food on the table. Na mtu mwenye anaweza kukuambia kama mimi nafanya business, anaweza niambia, "By the way, you can do this to improve your business, you can maybe explore more on what you are doing." Unaona?
Nakupata.
Someone like that. Si ati mtu tu amekaa kwa nyumba, maybe kazi ikiisha, so ako depressed. Afai kuwa depressed, anafaa ku come out na maybe I look for another alternative.
Na ni kama nakupata vizuri sana.
Yeah.
Sijui ulisoma akili yangu. Like hizo vitu zote zenye unasema ni kama niko nazo.
Are you sort of a person that when a problem arises or differences between maybe me and you arise, you run away, like you don't face the problem, you run away from the problem?
Ah, no. Ah, mi si huyo msee. Hata umesema fiti. When me and you ni kaa tushachaguana. So
Yes.
iko hivi. Situation kaa hizo zikitokea, unajua mi napenda kuongea sana. So I would like situation kaa hizo zikitokea, tunakaa chini tunaongea. As in maturity ni venye tuna handle situation zetu. Mi si msee mwenye tukikosana ndio hiyo nimekupiga, nimekufanya nini. No, lazima tuongee at least tujue 1 2 3. On top of it, I'm a gentleman. So siwezi kumistreat.
Okay, ulisema we ni
Cinematographer na deal na photography na videography.
Okay, so say for example, kuna vitu sensitive that you are not supposed to maybe capture, maybe hiyo ndio work unafanya, but ikikam kwa relationship, what are your boundaries from what you do? Unaweza maybe capture video yenye ni sensitive between you and your partner. Unajua hiyo lazima mtu aconsider, cause your line of work, like you have that thing yenye you just want to record everything, maybe hata kenye ni sensitive.
Actually, I will help you on that. Mimi ni msee mwenye sipendangi publicity. So anything that deals with my relationship and everything naiweka private. Sitaki ati oh tumekosana sijui wapi Uhuru Park ndio hiyo nisha post
So si kidogo kidogo tuna trend.
ati tuna trend. Mi natakanga life private, eh?
Okay. I've heard you. It's nice by the way meeting you, knowing you. It has been fun by the way.
Thank you, thank you. Yeah.
Yeah, it has been fun knowing you.
Yeah, thank you. And I'm looking forward actually for your response.
Mm?
Najua tusha vibe, hiyo vibe ulikuwa unatafuta najua tushapata. And I'll take care of you. I'm a gentleman. So and I think uko na zile vitu natafuta. So you don't have to go anywhere else, eh? Just stick around.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Yeah, I can take care of you. I love music. Naweza kuwa nakuimbia usiku ukilala.
Okay, lullabies.
Lullabies. I'm good at that. Eh? Na kupeleka madate and all sorts of things. Eh?
Okay, thank you.
Ah, thank you so much. Thank you for your time and I appreciate it.
You are welcome.
Thank you.
Welcome. By the way, thanks for coming.
Oh, thank you. I'm humbled.
So what's your name and tell me what you do.
Okay, my name is Kenyan Prince.
Yeah?
I'm a YouTube content creator. That's what I basically do for my living.
Yeah?
And at the same time, I'm also a student.
Yeah?
Yeah, it happens that I'm a student in the University of Nairobi.
Okay, so you are a student, you are a content creator, you are a YouTuber, you do both, you multitask.
Yeah, I do both. Yeah, I try to balance kwa zote amongst all of them.
So apart from being a student, what is your main aim of doing that other thing that you do?
Okay, content creation is my passion. A student is that I must be a student. At one point in life, you have to be a student.
Yeah.
But content creation is something I've been passionate about.
Mm.
So I just do it for fun too. I just do it for fun, but in return, it gives me something.
So like you are a content creator in as you imagine what?
Okay, for me, I do lifestyle. I actually feature my lifestyle in my YouTube channel.
So everything I do, I just upload. Nikifanya something chenye naona people can watch, people can learn from it, I just do it as a video, then I upload.
So like maybe even your relationship inaweza kuwa content kwako.
Yeah, exactly. If I
Kwako inaweza kuwa fun, a fun content ama serious content.
Okay, let's say if I get in that perfect match I'm looking for today, me, I think if we do couple goals with my girlfriend, then it's going to be at one point itakuwa fun, and at the same time unaona itakuwa ikitulipa, so it will be getting something for us on the table.
Mm? Mm? Okay, so wewe kiwewe, what makes you stand out from other men? Because as for me I'm looking for a guy mwenye tunaweza relate nayo, someone that we can understand each other.
Okay, mi nimekuwa ule msee, I try. Okay, in life, let me start by saying I've undergone so many hardships to that point I've gotten to in life. Ndio maana sijai kuwa in another relationship before, because I ever used to think that these relationships ni scam, unaona? So it came to a point in I realized I need somebody who can support me, somebody who can help me grow, unaona? So I decided to come to Perfect Match to look for that right person. I understand and I know myself well that siwezi ishi na mtu mwenye hana focus, like somebody who can just build me. Yeah.
Okay, you are welcome, you can eat.
Thank you.
So umesema you have not been in another relationship before.
Yeah, I have not been in another relationship.
So are you expecting someone who is the same like you, has not been in another relationship or has a past in another relationship?
Okay, somebody who has a past in another relationship, I think atakuwa experienced.
Hmm? Hmm?
This person atakuwa able atakuwa ametest life. So I prefer mtu mwenye ametoka kwa relationship kuliko mwenye hajakuwa kwa relationship.
Hmm?
Juu hiyo tutasumbuana.
Na kama wewe hujatoka kwa relationship na wewe ametoka, ufeel atakuwa nakupeleka mbio 'cause like anajua ni hivi ndio inafaa kufanywa.
I'm one person mwenye hawezi kubali kupelekwa mbio juu of course hata kama hujakuwa kwa relationship unaweza jua expectations za mwanamke, unaona? We do Google, we do read books, so you can be knowing expectations za mtu. So as long as I feel I'm doing my part in the right way, as long as I feel I'm doing to a satisfactory point of a human being, then there is no need ama there is no reason as to why that person atakuwa akinipeleka mbio. I don't know if you get it.
I get you. So you are okay with someone who has a past in another relationship?
Yeah, I'm very, very okay with that. And I prefer that one.
Okay, content creators mostly wanatend ku have fun in kwa fun. They make fun in other people's personalities.
Okay, not all content creators.
Mm?
Why are you judging all content creators?
I'm just trying to know who you are. So you are supposed to tell me if yes or no or how you do it.
Okay, mi ni msee humble.
Don't justify others.
Okay, mi ni msee humble mwenye ameanza content creation actually recently.
Just be you.
I'm now 4 months old on content creation.
Yeah.
But I don't like judging people simply because if people start judging me today, mi naona I'll be the worst amongst all. Unaona? So mi na appreciatingi tu kila msee vile ako, juu everybody was created in the image and likeness of God at the end of the day. Unaona? So kila mtu ako na right ya kuishi and express herself or himself in all perspectives. So I don't like undermining or undergrading people.
So what's your ideal woman?
My dear woman.
Yeah.
Okay, I'm looking for a lady. Number one, she must be cute. Of course you are.
Yeah, thank you.
Welcome. So I'm looking for a lady. Okay, urembo si main point sana. But a lady who is mature. A lady who can guide you. Like a lady who can tell you what is right, kitu mnaweza fanya. You know, most of these relationships zenye grow, it is ladies who contribute to them. So I'm looking for a lady, number one, who will understand me well. Unaona? A lady will take me to be what I am. Not a lady who will be expecting me to be a different person.
A lady will accept situations and circumstances. Okay, in short, a lady will ensure that we grow together, we make something out of us people can look up to. Yes.
So umesema we ni student. So na pia you have side hustle yenye unafanya. So unaishi hostel kwenu ama unaishi peke yako?
I live in my house. Despite the fact that I'm a student, I do hustles. Zingine tu kidogo kidogo. So naishi kwangu, naishi Kahawa. But I am a student in the University of Nairobi, so I commute. I rarely attend classes zenye naona hazina maana kuattend. So natoka kwa nyumba nakuja class, then I go back. So naishi kwangu.
So hiyo course yenye unafanya, kuna classes hazina za maana kwa hiyo course yako?
Okay,
Ama ni hizo zenye tu course, ni unit yenye mtu anaweza apply ama hupendi tu kuenda class?
kuna zile tu vitu tena class you are reading day to day basic activities, unaona? So I prefer juu unajua at the end of the day exam itakuja nitapass. Let me do a hustle yenye inaweza nijenga, nipate pesa kidogo nilipe either rent, ninunue nguo, kuliko nikuje class yenye najua kitu nitafunzwa.
So your priority sana iko kwa side hustle.
I'm not prioritizing side hustle. Everything I'm giving everything equal opportunity. You get? I'm trying to balance that. Unajua ukimake it in academics, you see so many people out here wana struggle, wamesoma but they don't have money, unaona? But I'm trying to balance. Yani by the time namaliza shule ni graduate with a good grade nimepita. At the same time I have something I can bring on the table and tell people, this is what I have.
So free time yako unafanya nini?
Hmm?
Free time as in kenye utafanya something that you enjoy. Move away from what you do ya ku-earn or school, what you enjoy doing.
Okay, I like partying. Let me be honest, I like partying. But I don't drink and I don't smoke. I'm one person who can prepare for parties, big parties. I just call people. I love that ukiwa na watu wengi, just that fun. I love that environment. But I am not free most of the time. 90% of my time I'm always occupied. So the 10% ndio unapata niko free na I like partying, going for outs. Yeah, such a stuff. Maybe
Okay. Okay, that's nice. So like same, umesema party. Party inakaaje? Because party inakaaje?
Jua kuna zile party unaendanga hadi unaona party imejirespect.
Eh?
Kuna party like
Party ziko na party imetulia.
but ziko na adabu zenye unajua kuna zile party watu wanakuja walevi wanakunywa wanatapika everywhere.
Hmm?
I don't like such. Kuna zile party tu imepangwa ikatulia, just a cool party with the music. Yeah, that's all. That one is okay for me.
Okay, that's nice. So just asking, are you a man who is ready to compromise principles yake kumeet expectations zangu ama?
Yeah, I can do anything for a lady I love. If tuseme tuna vibe and I've fallen in love with you, then absolutely I'm going to do anything, just anything to meet your expectations.
Anything you can do
Anything, I can do anything just for you.
to meet my expectations.
Exactly.
We, if you talk of anything, I'm thinking of a lot, but ni sawa if you can do anything.
Kama nini? What are you thinking of?
If you say anything, inasema hata you can take someone's life for me.
There are things that are not human. Like,
You can, unaweza kunywa juice.
as a human being, we don't expect you to kill another man. Unaona?
Mm.
I cannot do a sin just to compromise for you. I'll not do sins because I don't like sinning. But if it is something human and it's something worth my ability, then I'm going to do it for you.
Or you cannot go beyond.
When I say anything, it doesn't mean I'm going to do something. Ni kama uniambie nijiue just because I love you. That one is not going to work out. Something that is human and something that you can reason out, this one is supposed to be done for me, then I can do that for you.
Okay.
That's good to hear that kuna vitu zenye unaweza go beyond to do for me na things zenye zina kuaffect sana, zenye zina go against your maybe your ethical values huwezi compromise for me, si ndio?
Yeah, exactly.
So that's nice. And it is good to know you and thank you for coming.
Thank you. Ah, most welcome.
Hi Sasa.
I mean, niko fiti.
You are welcome.
Yeah.
Thanks for coming. You are also welcome to eat as we talk.
Yeah.
Yeah. So tell me about yourself.
First of all, mi naitwa Fred Mark.
Mm,
Yeah, mi ni content creator hapo online.
mm,
Na nimekuja hapa kutafuta msee ako serious.
mm,
Yeah, nimekuwa single for long. Na mimi natafuta dem mwenye ananitreat kama mama. Si unajua vile mama anatreatingi mtoi, anamuosha, unaelewa?
mm, mm, mm,
Anaweza kuosha. Si unaelewa?
mm.
Anakupikia ugali, anakulisha, ana make sure uko sawa. So nimekuja tu I think nitapata dem kaa huyo. Yeah.
Wa? Unataka you want your mom's figure in your own house.
That's it.
Where? Okay, so apart from that, what do you do for a living? What makes you bring food on the table?
Si kwamba mi ni msanii.
Oh, we ni msanii.
Shows, yeah, nachapa shows, alafu YouTube pia, yeah.
So hiyo ndio unafanya all through.
Hiyo ndo nafanya 24/7. That's my work.
So like
Unajua ati chakula ikai manze, juu nimekuja kitu serious. Yeah.
uko serious.
I'm looking for something that is very serious.
Sasa nikuulize, unataka mama figure, which means sahii unaishi kwenu, unaona mamako kila siku,
Eh. Si ndio? Yaani Saizi siishi kwetu.
eh?
Saizi nakaa solo. Yeah.
Sahii unakaa solo.
Nakaa solo.
Umejua umesema unataka utreatiwe ka mtoto, ulishwe, ufanye hizo zote.
Si ndio? Yeah.
Like you want your own mom in your home.
Kaa hujanipata. Unaelewa? Providing
As in your own mom in another lady, but in your home.
in another lady, yeah. Yaani nikikuona in my home. Exactly.
Na unadhani kuna mtu anaweza meet, anaweza surpass mama ya mtu kwa life ya mtu?
Wako
Naweza kuwa mama yako kwa unaweza niona kama mamako?
Kikimo, you just look like my mom.
I look like your mom.
Yeah, even that's why nimekuja perfect match. Mi sitaki mtu tunasumbuana nini, unaelewa?
So,
Nataka niwe kama mtoi.
okay. So for me, I'm looking for someone that we can understand each other. Someone who treats me for who I am. Sitaki mtu mwenye pia
Kidogo, yeah.
atataka nimfanyie vitu venye mama yake hufanya. People, you cannot, it's like you want someone who imitates your mother, si ndio?
It's not about imitation.
It's about
Unajuanga moms, they have, kuna wengi wanakuanga na qualities the same. Like kupika, si unajua kupika ama hujui kupika?
najua
Mamangu anajua kupika. Unajua kuosha mtu?
kuosha mtu, watoto, maybe mtoto si,
Eh. Si utakuwa unaniita baby, si ndio? Si utakuwa unaniita baby, utakuwa unaniitaje?
eh,
So ukiniita baby, meaning I'm like a child to you, unaelewa?
mm.
Si unaelewa hiyo tunaongelelea?
So na kuosha kila siku unakuosha.
Si kila siku, unaelewa tunaweza oshana.
Mm?
Yeah. You wash me, I wash you.
We?
Not about wash wash. Yeah.
So unaona kuna ile kuosha ya fun na kuna kuosha mtu ya mtu ni mgonjwa hajiwezi.
Uh-huh.
But we ni kama unataka mwenye atakuwa na kuosha.
Zi. So unaona for fun, unaona love is about fun.
Mm? Mm?
Huwezi sema unanipenda na tunapigana kwa nyumba, tunakasirikiana.
Mm? Mm?
There must be fun. Ukikuja baby, umetoka job, how was your day, unaelewa? Just be fun. Happiness. Unajua ukiwa happy, your days pia ina increase, unaweza ishi for long.
So in short we ni mama's boy sana, si ndio? We na mamako ni hivi.
Kabisa. Yeah.
So ni kama hata relationship yako unataka huyu msichana akuwe kama mamako na ni mamako anaweza make rules kwa hiyo relationship?
So unajua relationship hata rules pia unajua ni lazima. Hatuwezi kaa kama tuna rules. Lazima ukuwe na zi.
Mamako ndiye anazieka.
Sasa unajua tukiwa na wewe utakuwa unachapa hiyo role ya mamangu, unanipata?
Eh? Mm, mm, eh,
Na rules tunaweza kuja na rules, unaelewa kuna vitu hutaki, kuna vitu unataka, kitu kaa hiyo.
mm.
Na I think tutakuwa tu sawa.
Okay.
Unanipata kweli? Ama ni kuexplain na mother tongue?
Eh, mm-mm.
Huh? Ama wewe si mtoto wa mama, ulitoka tu mbinguni ukatupwa tu hapa ukajipata kwa earth.
Unajua mi ni mtoto wa mama, but I don't want maybe my dad or my mom in my relationship. It's supposed to be us. I sitaki ni expect you to do what things that my dad can do. That is another different relationship. Hiyo ni different kind of relationship. Parental relationship inafaa kuwa different na hii love. Kuna moja, kuna vitu zenye mamaka anaweza kukufanyia yenye mimi siwezi kukufanyia, na kuna vitu zenye mimi naweza kukufanyia mamaka hawezi kukufanyia.
Ushajiuliza mbona msee ukaa na wazazi wake for 18 years ndio wasapas ndio wachane?
Hmm?
Eh?
Mm-mm, mbona?
So ukikaa na wazazi kuna vitu una learn from them.
Mm.
Mzazi akitoka job unapata angetoka job wanahagiana na madhe pale, unaelewa? Si you learn from them. Ama unafanyanga ka mfungwa bedroom.
You are supposed to learn, but you are also supposed to go outside and do your own thing in your own relationship.
Eh.
You are not supposed to do hiyo kenye walikuwa wanafanya. Sasa umebeba umeleta hadi kwa relationship. 'Cause hata mimi nimetoka from another family. Yeah.
Unajua mimi mamangu manze public figure ni kama role model wangu. Na aliniambia ukitaka dem fiti. Unaniona vile niko hivyo na vile namjua. Yeah, mi hata kama ni qualities ni different, ikuwe tu kidogo.
Okay.
Kidogo tu.
Hujashika hata food yako, you can eat.
Mi nimekuja main thing, nimekuja kutafuta msee, chakula baadaye.
Kula tu kidogo, onja chakula.
Acha nichape tu kanini.
Onja tu chakula, kula hata mboga.
Nitakula. Mi kuja kitu serious manze. Mi kuja kutafuta msee. Na mi kama uko willing manze.
Okay.
Yeah. Si nimekuambia kitu nataka. Huh? Mi sitaki kuchukue msee mnavutana kwa nyumba hivyo. Si unaelewa vile mama anakuangalia mother love.
Mm.
Hivyo sasa.
Mm.
Alafu tukiongeza kidogo so itakuwa tu perfect. Yaani we Jesus like.
So, mm.
Unanipata? Something like that.
So, unataka tu vitu zetu zikuwe tu perfect as in.
Perfect manze. Tukikosana najifanya mzae, unaelewa?
Mm.
Unajifanya madhangu.
Mm.
You know? Oh. But tujikaa sisi ni watoto, tunakuja tunasolve hiyo kitu haraka haraka.
Oh.
Eh.
Sawa, nakuelewa. So, hauna side hustle apart from what you do?
Side hustle, maybe na plan nikiwa fiti kabisa, I invest into business.
Mm. Mm.
Yeah. So unajua business is the backbone of economy. Business, yeah.
Okay, so mimi si ni business woman.
So na itakuwa fiti.
So, unaweza invest in my business.
I can.
You can.
Yeah.
Na nikuulize, pesa yako ni yako ama pesa yako ni yetu?
So long as umeshakubali kama mama yangu, kitu yangu ni yako.
Mm? Na utakuwa sasa na wamama wawili, pesa yenye unafaa kunipea unagawia mamako na mamangu.
Wa mama tena ushakuwa mama. How?
Si uko na mamako? Sasa utaacha mamako tukikuwa in a relationship.
Unaweza kumsupport tu kidogo lakini si vile.
Mm?
Mamangu ako able. Hata hizi nisumbua sijui nini. So long as niko in peace, yako sawa.
So hiyo pesa yako utakuwa unanigawia.
Yetu, yeah, yetu savings na for our children in future.
Ama ni mimi utakuwa unanipea, mimi ndio nakugawia. Unanipea pesa yako, ni mimi nakugawia.
Hapo unajua ina depend.
Hmm?
That's why nimekuambia kwa relationship lazima kuna rules. Maybe hiyo itakuwa agenda number one, maybe mimi nitaka ukipata do na kwa meza tunagawanya, itakuwa ni fiti pia.
Hmm?
That's why nimekuambia lazima kuwe na rules. Unaelewa? Eh.
So you stay alone.
Yeah, stay alone kwa single room, yeah.
How do you manage staying alone? Because it seems like you have been so close sana na your mom. So how do you manage buying food? Nini, how do you go about it?
Ah, ku stay alone by then ni kitu ingine si weird sana.
Mm? Mm?
Ni kitu fiti tu. Najipata mi ndio good, unaelewa? Yaani mi ndio napika, na mi ndio na provide services. Unaelewa? Yaani kitu tu simple. So ndio nikikuwa na msee kaa wewe, tunaweza fanya division of labor.
Mm?
Na specialize kwa kupika, mimi natafuta vile tunaweza kula, tukae hiyo.
Mm?
Na rent, kulipa bills kidogo kidogo.
Unaweza nipikia hata kama babako hakuwa anapikia mamako.
I'm the best cook by the. Yeah, I'm the best cook by the. Naweza pika.
Oh.
Eh.
Sawa sawa, lakini
Eh.
hiyo story ya kuwa motherly figure, it can be hard. Juu kuna tu you can't, I can imitate your sister but I cannot imitate your mom.
'Cause umejua ukicome to me like mimi nataka mtu mwenye we can stay together. We create a bond together. We come up with our own terms and conditions. Not terms and conditions zenye ziko borrowed from somewhere else. But wewe like it's like everything it's borrowed from your side.
Kila kitu inakuanga borrowed. Kuna mtu kama nawe umekuja tu na mwenyewe.
No, you have to be unique kwa relationship yenu. Mnafaa ku I don't know but
Sitoka itakuwa unique bado juu wewe si mama yangu na mimi si baba yangu, unaelewa?
But unataka nikuwe mamako.
Nimesema you can act like, unaelewa? Kitu kaa hiyo. Sijui kama umenielewa. Huh? Ama ni big deal.
Okay, si big deal sana.
Unajua unaweza fanya nimetoka Dandora hivyo, nimestawi kuja hapa hivi alafu niangushe.
It's not a big deal.
Najua itakuwa kitu mbaya sana.
It's not a big deal. I can be your mom, but there are things that I cannot replace. Yeah.
Hiyo nakubalika, yeah.
By the way, you sound okay.
True.
Kila kitu iko sawa. It's nice having you come and meet with me so that we can talk and know each other. Yeah, thank you.
I'm grateful, yeah. Hata pia mimi nashukuru kupatana na wewe.
Okay.
Thank you for listening to me. Unajua inakuanga very different kupata tu sana kupatia chance kukusikiza hata kama hakutaki kwangi rahisi.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Mimi na appreciate manze.
Asante. By the way, thanks for coming.
Yeah.
So you are welcomed. You can eat your food.
Yeah. Nashukuru.
So tell me about yourself, your name, what you do, what you are up to. Yeah.
Okay. Jina yangu, kwa majina yangu naitwa Zadok.
Mm? Mm?
Yeah, Zadok. Mi kazi yangu ni ya mjengo.
Mm?
Unacheki? So far mi napiga mjengo.
Mm?
As in hiyo ni side hustle yangu.
Mm?
Na move kiasi, hapa ndapata leo kesho sina. Unacheki? Yeah, so hiyo ndio side hustle yangu. And si yani sikuangi nini ati nimetegemea kitu ile iko nini sana.
Mm?
Unacheki? Yani ile kitu yani iko perfect sana ati najua hii lazima ndaingia, hapana. Naweza ingia leo, kesho hapana. So hiyo ndio job yangu.
So mostly una work kwa sites. Sites.
Mostly na work kwa sites as in yenye nimeitwa na hivyo ndo nafanyanga.
Mm?
But yeah.
So usipoitwa site, you don't go for job.
Sa nisipoitwa so kazi yangu inakuwa na create my content, natengeneza na uploadia watu huko juu mimi nafanya hiyo comedies na nini.
Mm?
Yo, so huwa sikai bure pia.
Unafanya comedy.
Yeah, but saa hiyo ni side hustle ingine.
So you can make me laugh.
Yeah, naweza kufanya ukacheka.
Mm?
Yeah, mimi naweza fanya ukacheka.
Can I try your that's for another day, okay?
Yeah, siku ingine maybe naweza kuchekesha. Yeah.
Siku ingine utanichekesha.
Yeah, kuchekesha as in saa kaa venye tuko hapa hivi.
Mm?
As in venye tuko hapa, najua saa ukinikubali, hiyo nitakuwa nakuchekesha kwa nyumba unaona. Yeah.
Okay, tell me, mi natafuta, I'm looking for a man, someone who is hardworking.
Okay. Mi already ni hard working saa.
Mm?
Hakuna haja ung'ang'ane, mi ni hard working juu nachapanga job by the way, kwa hiyo nini.
Mm?
Si ati hapo huwezi sema ni hard working.
Nataka mtu hardworking, nataka mwenye ananielewa, nataka mwenye anani accept, mwenye anani support financially.
Okay. Yeah. Okay. Okay. Okay.
Unaweza ni support financially ama we ukipata pesa, pesa ni yako na si yetu. Unakuja tu unanipea pesa ya supper na ni hivyo, you can't give me money for other things.
Okay.
Mm?
Sasa unataka as in mtu mwenye ako na do, mwenye ako sawa ama mtu mwenye ako stable?
Mm? Nataka mwenye ukuwe na pesa usikuwe na pesa tuwezi kula mapenzi.
Ah, hiyo ni ukweli.
So nataka unaweza ni support ukuwe na pesa hata kidogo ama nyingi, can you support me?
Na nikuulize, okay, wewe ukikuwa na do zako pia na wewe unaweza nisupport ama ni zangu ndio zitatumika juu wewe ni bibi yangu, unacheki?
Mm? Mm? Eh, naweza kusupport lakini si kila siku ati sasa umekaa tu ati nakusupport.
Okay, sasa si ndio maana nimekuambia job yangu inakuanga ya kunini leo kesho sina.
Mm?
Sasa ndio maana nimekuuliza, sasa tuseme kaa nimekosa.
Mm?
Sasa sina job sasa.
Mm?
Wewe utanifanya aje as in sasa venye sina job hivi?
Sasa siku umekosa unakaa tu kwa nyumba.
Obvious nitakaa kwa nyumba. Ndio maana
Huwezi enda kutafuta kwingine.
sasa ndaenda
Juu sites ziko nyingi, si ati ni site moja dunia mzima.
Okay, mimi kitu nakwambia Sites obvious zinakuanga, lakini sasa siwezi toka nikaenda kutafuta job. Unajua sasa kukari nini vitu zangu nienda kutafuta job, hiyo ni ngumu.
Mm?
Sasa ni better nikae pale, unajua inakujanga na phone. Unaona? Sasa inakuja through phone. So siwezi jipeleka tu as in niende kutafuta kazi. Unajua ni ngori. Inaniletea mimi ngori, unacheki? Yeah.
Okay, so qualities zako ni kaa gani? Personal qualities.
Qualities za demu wangu mwenye nataka.
Eh,
Ama hapo ndo unauliza.
eh, demu unataka.
Oh, first of all, mimi nataka demu amebeba kiasi.
Mm?
Yaani mwenye at least nikitembea yeye naonekana niko na kitu.
Mm,
Unaona? At least hata nikipeleka kwetu, at least watu wanaona kuna point hapo.
mm,
Yaani huyu mtu aliona, si umeelewa?
mm,
Si ati maybe nikitoka hapo ai wanasema kama mtu kamebeba flat screen tena kutoka kama yeye mwenyewe, unacheki?
mm,
Sasa nikibeba kitu kaa hiyo, si unaona niko chini obvious. At least nataka mtu kutembea na yeye anaonekana ako fiti kwangu.
mm,
Ako fiti, yani tuna match.
mm,
Yeah. Ule mtu mwenye as in, yani understanding kama kitu kama sasa tuseme tumeamua kufanya kitu ni hiyo.
mm,
Na si ati nikiingia kwa hao nikikuja sina do maybe yeye ndiye ananiambia ah, we leta pesa ama si ama niambie ati ni lazima nifanye hiyo kitu.
mm, mm.
Hapana. Mimi nataka mtu understanding mwenye atanielewa. As in kama sina sina. As in kama leo imekuwa hivi ni hivi, nasema ni sawa. Ni sawa, unanipata? Yeah, so huyo mtu ndio mimi nataka. Na mwenye saa at least atanisupport kwa life. So that hata nikikuwa hiyo nini naji feel like ah, niko na mtu nilipata, unacheki?
So watu wenye wanafanya hiyo kazi yenye umesema mjengo sana wanakuanga na nguvu. So unaweza chapa mtu ama kupiga bibi yako ama girlfriend yako.
Yeah. Oh, girlfriend.
Mm.
Sasa unajua vita ina depend amekuja aje. Unajua sasa hapa siwezi, si lazima ati nimchape, unacheki?
Akikuja vibaya unampiga. Mm.
Yeah. Mi kitu naweza fanya, unajua pale, unajua ikifika wakati ya kuchapa wife ama dem, unajua inakuanga as in amekufikisha kwa ile last extent, unacheki?
Mm.
Yeah, lakini eh?
Huwezi pull back. Huwezi pull back.
Ku pull back, kurudisha.
Ndio ufike hiyo extent, huwezi pull back.
Ah, siwezi kurudisha. Kurudisha unajua ndio maana nimekuambia kurudisha ina depend amekuja kwa nini gani.
Mm. Mm.
So ukipata nimerudisha, hiyo ujue unaenda kwenu pia naye.
Mm.
Utakuwa umeninini sana. Yeah. Au utakuwa umenipeleka poa yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, so umeniambia qualities yenye unataka kwa dem.
Yeah, hizo ndio quality za yani dem ako fiti, mimi ndio.
Sasa nataka uniambie qualities zako wewe.
Ni zangu mimi as in.
Eh, zako as in nini nakufanya you be different from others?
Oh,
What makes you stand out?
nikuwe tofauti na wale wenye wanataka hizo huo dem hiyo quality.
Eh, as in qualities zako wewe.
Eh.
Are you humble guy?
Okay.
Are you vitu ka hizo?
Okay.
Qualities zako zenye si kila mtu ako nayo, something that only you have.
Yeah. Oh.
Kenye wewe uko nayo.
Oh, yeah, nimekuelewa. Sa, okay, mi ni mtu humble by the na mi ni God fearing.
Mm? Mm?
Unacheki?
Wewe ni msee wa kanisa?
Mi mse wa saja, uitanga saja, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah. So mi nakuanga hiyo mstari wa mbele wa kunini wa kuwa mzuri kushinda wenye nini.
Mm.
That's why natafuta dem ako humble.
Mm.
As in humble. Ile humble si ati mtu mwenye ati ukimwambia we leta hiyo kijiko anakwambia si uchukue mwenyewe ama tuma mtoto, unacheki? Sasa ukituma ukifanya hivyo utatuma nani? Unacheki? Itakusumbua. Sasa na hiyo ni ball unaleta kwa hao. Unacheki? Sasa mimi nataka mtu ama mtu mwenye una call anakupigia simu anakuambia, "Hey, nifanyie hivi," unaona? Ati kwa nani lazima umfanyie, sitaki hiyo. Nataka mtu wako humble. As in akikurequest kitu ama kumwambia nisaidie na hii kikombe, anarudisha vizuri ama akuletee tu kwa nini.
Mm.
Hiyo ni humbleness niko nayo.
Okay. So nikuulize, unaishi kwa nyumba ya pesa ngapi?
Okay. Mimi mi hao nakaa ni hao ya 2K.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Hiyo ni nyumba inakaa aje?
Ya 2K yani iko na mabati hivi.
Ni ya iron sheet.
Iron sheet, yeah, umesema vizuri.
So mtu uko safe?
I mean niko safe. Juu mimi nimezoea, hiyo ni life yangu. Maybe wewe ukichukulia hivyo, na mi kitu nilikuja huku, nilikuja kutafuta pesa, si kukuja kunini, kulisha watu kwa rent huku, unacheki.
Mm.
At least kama ni nyumba unataka, Already nimeanza kujenga na kujengea home huko na shamba iko huko kwa shamba huko. Si ati nakuja kunini hapa hivi.
So Nairobi you are comfortable.
Nairobi mimi niko comfortable. Mi life yangu iko comfortable huku. Kwa hiyo nyumba iko sawa, mi niko set.
And maybe ukipata, say for example, you are my perfect match. You want to be pushed to go a little higher, utoke kwa hiyo nyumba ya mabati, you as in you go somewhere nyumba ya mawe.
Ina depend umekujaje. Unajua unaweza kuwa umekuja tu kunitumia. Unacheki? Umekuja tu na hiyo nini? Kunitumia hiyo time, hiyo nyumba uchukue nyumba.
Nyumba, si ati nyumba ni yako.
Uchukue. Ndio nasema, yeah, nimekupata.
Unaweza rentisha, huwezi iba nyumba ya landlord.
Yeah, hapo nimekupata already. Umeshaniambia hao, unipeleke kwa hao. Kwani ulikuja kuwa sponsor? Unisponsor mimi ndiye ati nikuwe nini? Yaani love yangu na nini isikuwe na affairs zangu za nini. So we kama umekubali kuwa bibi yangu, tunaanzia hapo kwanza tuende hapo.
Mm?
Si lazima tukianzia hapo inamaanisha wewe umekuja kunisponsor na mimi sitaki sponsor. Unacheki? Nataka mtu mendo mimi mwenyewe ndo drive.
Mm.
Mimi sijakuja ati nataka sponsor ati nifanyie nikae akuja niweke life poa.
Mm.
Tena next akipata mtu mwingine anamchapa chini, unacheki? Anasema ah, rudi huko juu wewe nilikutoa hapa chini. Mimi nataka tu nikae hivyo, unacheki?
By the way, uko comfortable, hakuna mwenye anakupinga hii life.
Yeah, hapo niko comfortable but saa we at least yani unaweza jikaza hapo tukae naye kidogo.
Mm.
As in saa nikijikaza hivyo juu najaribu kung'ang'ana na life pia.
But juu uko comfortable, unafaa kutaka, 'cause also me I want to be comfortable. Nataka relationship niko comfortable nayo.
Yeah.
You have to make me comfortable.
Na ukuli unajaribu kukula kidogo.
So in case ni move out na wewe na siko comfortable kwa nyumba ya mabati, huwezi tafuta nyumba ingine?
Unajua hapo itakuwa
Mm?
ni kama as in ni kama hukuja kunipenda.
Mm?
As in ni kama kuna kitu unapenda pale. Si mimi ulikuja kupenda.
Mm? Mm?
Juu saa inafaa ujaribie pale, unacheki? As in kuonesha hiyo love yako.
Sasa kupe na kama mimi naona hapo hapo siko secure, naweza put security yangu at risk juu ya love?
Yeah, ni love na ni love inakuanga real.
No, you have to go beyond that.
Love inakuanga real. Si ati love inakuanga real juu mimi nikishakupenda lazima nikubali kila kitu unafanya, unacheki?
Okay.
Yaani lazima niende na wewe kila kitu unataka. Unaona? Yeah, si ati
So it's good you are being true and honest than kuniambia vitu tamu zenye masikio yangu inataka kusikia na nikifika kwa ground vitu ni different.
yeah.
Nafaa mtu anasema tu ukweli, si ndio?
Si ndio maana nimekuambia hivyo na nimekuambia nakaa hivi, nakaa hivi.
Eh. Mm? Mm.
But saa ndio maana nimekuambia nikikwambia hivyo namaanisha nataka mtu ako serious, unacheki?
Mm.
Yeah. Ule demu ako serious mwenyewe. At least yani hata akiona hiyo nyumba hata niuliza ati swali ati oh, ati nyumba yako unakaa mahali wapi na unataka mtu kama mimi, type kama mimi.
By the way, you are true. We ni msem true, unasema ukweli, udanganyi. You see what you so that mimi I know what I'm walking into.
Na nikuulize? Na nikuulize?
Mm?
Kwani wewe unakaa wapi ndio maana umeniuliza mambo na kukaa sana?
Eh?
Nimeona umekaa mambo, umeuliza mambo na kukaa sana.
Ah ah, si nimekuuliza ndio mimi nakaa Ruaka.
Unakaa?
Nimekuuliza juu umeniambia nyumba ya mabati, so I had to ask. Yeah.
Oh, ilibidi uulize, si ndio?
Eh. So by the way, thanks for coming.
Okay.
It has been nice meeting you na knowing you and listening to what you have to say. Yeah, thank you.
So hata mimi nimeshukuru hiyo time yako. Kutake time yako kunisikiza as in my point, yaani mambo yenye nimekuambia. So sijui kama utaitake kama nini juu mi nilikuwa niko serious na nauliza kaa unaweza nikubalia as in tukue pamoja, hiyo itakuwa chonjo, na kaa hutanikubalia pia naomba unipatie tu namba yako at least ni kuweke kwa group ya family ndio at least wajue mtu nilienda at least nilipata mtu huko na akani appreciate, hata kama nilipea tu namba peke yake ni sawa.
Yeah. Mm? Mm? Yeah, you are a good guy. Thank you.
Poa.
So nimetoka date. It has been a nice one. So Rollins, one of them, it was nice. Somehow we were vibing. The date was good.
Nilimwelewa and it's like alikuwa ananielewa.
So nimetoka date na Mary and date imekuwa poa. Nimemjua actually, nimecheki some of the things that alikuwa anataka. Ni kama tuna vibe on. Yes, amenibamba tu sana. She's quite a hardworking lady. Na pia mi hupenda ladies who are business oriented. So I think team emoji nimeipeleka to the top. Yeah, I thought angesema niko emoji so angen turn down, but I think nimerepresent sana. So the vibe was there and probably venye atachagua, unajua kulikuwa na mafisi, but all in all mi nimempenda.
Raymond is also good, but sasa I think for someone mwenye amekuwa kwa a relationship in the past, maybe Raymond cannot fit that position because hana hiyo experience.
So my date went down good. The lady I found was kind of good. Alikuwa mrembo of course. But there are some issues that zingefanya we couldn't vibe because I think she's someone who has so much expectations which I'm not going to meet. So I think she's not a perfect match for me.
Ferdinand wants a woman who can be her mom, which it's hard for me on my side to imitate her mom, which itakuwa ngumu sana cause atakuwa na lot of expectations which I may not achieve.
Okay, date na Mary imekuwa fiti. Ni dem poa, anaongea soft, lakini hajanibamba vile. Yeah. Anaongea fiti lakini hajanibamba juu bado hana zile qualities yenye naonanga kwa mamangu. Haportray hata moja, hakuna yenye ana portray. Lakini anyway, mimi namwambia tu thanks, alinipatia opportunities, at least tukaongea, at least najua at least vile mademu anaongeanga na vile mademu ana behave.
Zadok on the other hand is nice, is true, anasema ukweli how things are, but somehow he is not realistic na anakaa like when on the edge anaweza maybe kuwa sort of violent. Yeah, na someone anataka someone who can understand him even more, for which mi nataka mtu mwenye we understand each other.
Mi perfect match ya leo imenipeleka poa, lakini huyu demu amekuwa mtrue, yes, sikatai. Lakini saa kitu imefanya hajanipeleka poa ni hapo anasema ati anataka kujua more zaidi penye nakaa, ama ati penye nikitoka akikuwa na mimi ni lazima nitoke pale penye nakaa, as in nikaa anadharau watu ya ghetto. So for me hajanibamba na sioni kaa yeye ni raibu wangu. Maybe next time ndio inaweza kaa.
So out of the four men, I think I've got my perfect match, na perfect match yangu ni Rollins. I hope forward to knowing him better and maybe things can go well.